Huyo jamaa yako ni mtu wa bata tu yani yeye.
Yeah, yaani yule jamaa wangu yule pale ni mtu wa bata, yaani mtu ambaye anapenda sana bata. Anakula bata kwa sababu yeye hajui kwamba ni kitu gani ambacho mimi ninachokiwaza. Kwa sababu mimi kama King Badi mimi nawaza mbali, nawaza mengi, nawaza maisha ambayo ni mazuri. Unajua katika hii dunia yani ilivyo, yani kwa mtoto wa kiume ambaye anayejielewa, mtoto wa kiume ambaye yani yupo makini, yani lazima atafute pesa kupitia njia yoyote ile ambayo unaijua wewe kwa mtoto wa kiume. Ndio maana mtoto wa kiume usipokuwa na hela watu wanakudharau. Ukiwa na hela ndio watu wanakuheshimu. Yani kuanzia wanawake, wakina mama, wakina baba, watoto wadogo. Yani kama huna hela wewe unakuwa una thamani, na ndio maana unaambiwa kabisa ni ukubwa duniani, ili wewe uwe mkubwa uheshimike, inabidi uwe na hela. Wewe unaweza ukawa labda una miaka labda sema 50, alafu hauna hela. Mimi nina miaka 20 na hela zaidi yako. Wewe ni lazima utaonekana tu mdogo na nitakufanyisha kazi. Yani ukubwa ni hela, tuache ukubwa wa miaka. Yani ukubwa ni hela na ukubwa ni cheo. Yani ukiwa na cheo wewe ni mkubwa, na ukiwa na hela wewe ni mkubwa.
Mtoto mdogo namuita blaza.
Yeah, mtoto mdogo anamuita blaza kwa sababu sana kuzidi cheo. Wewe una cheo na tena nakuzidi hela. Kwa hiyo mtu anayekuzidi cheo na anayekuzidi hela ni lazima tu muite mkubwa, japokuwa unamzidi miaka. Kwa sababu hivyo vitu kwa mwanaume ukikosa cheo ama pesa, yani basi ujue yani upo katika matatizo makubwa sana. Yani inabidi ujitahidi. Yani bora hata uwe na cheo, hata kama ukiwa na hela za kawaida uwe hata na cheo, cheo kitakubeba ukifika hata sehemu unaheshimika, unaitwa hata kiongozi mkubwa ama uwe na pesa. Hivyo ndio vitu ambavyo mtoto wa kiume inabidi uwe unavipambania. Sasa jamaa katika kuniuliza uliza au mambo yake ya bata bata pale, ananiambia kuhusu masuala ya bata, mimi nikamwambia haina shida. Jamaa kweli tukaenda zetu kwenye bata kama kawaida. Tukaenjoy kama kawaida utaratibu wake vile vile kama anavyotaka. Nikamchukulia chumba, nikamchukulia mwanamke wake anayetaka. Na mimi kama kawaida, yani kwa mimi hivyo ni vitu vya kawaida. Yani sijui na wanasema yani ni kama suna, yani hivyo vinakuwa vitu vya kawaida. Tukawa tumefanya mambo yetu, kila mtu akafanya mambo yetu, tukawa tumemaliza. Nikaa nimeamka asubuhi, na mimi najua kwamba japokuwa nafanya hizo bata, ni kwa niaba tu nimridhishe tu jamaa, ili ajue kabisa huyu mwanangu kweli ananipenda na ananijali nini, po vizuri, tunasaidizana. Yani mimi namridhisha, ila sio kwamba mimi nafsi yangu inataka. Maana unajua hata kama mtu anapokuwa anakuambia bwana, mimi nahitaji labda tutoke tukale bata nini na nini, japokuwa hela ni za kwako, ukimwambia wewe chukua nenda, ni lazima ataona kwamba huyu mtu kanisusa ama kanikunjia ama vipi, mbona kama unaona kama anajitenga. Kwa hiyo mimi sikutaka kuonesha zile dalili za kufanyaje, labda za kumtenga, anaona kama mimi labda ni mtu mbaya. Mimi nilikuwa tu zangu yani peace, yani nipo zangu tu fresh tu, sina tatizo. Na yeye mwenyewe ni mtu ambaye alikuwa ananikubali, yani mtani mwenyewe ndo alikuwa ananibrand King Badi yule, ana hela yule King Badi sio hapa, anaishi mbele. Mimi na yani tuseme yani ananisifia hata sifa ambazo yani hazipo, yani anavyonizifia na kiwango cha pesa niliokuwa nacho, yeye anaona kwamba ni huyu jamaa sijui ananikosea, ila mimi nilikuwa sitaki tu kumwambia bana mimi sina hela.
Yaani wewe mwenyewe unaendelea kuzisaka.
Ya, mimi mwenyewe naendelea kuzisaka hata kama nikimwambia bana
Mmoja ambaye anatamani hayo mafanikio yake.
Ya. Mimi naona kwamba hata kama nikimwambia bana mimi King Badi sina hela, nimeshaishiwa. Na wakati anaona kabisa bana hela zipo milioni 7, milioni 8. Yaani bado anaona kwamba mimi namchanganya. Na mtu kama huyo hapo hauwezi kumwambia, unajua siku zote yani mtu ambaye hajawahi kushika hela. Yaani akikukuta hapo na milioni 5, kama akikuta hapo na hesabu milioni 5 labda akizikuta mezani, umeziweka, akiingia ndani lazima kwanza atashangaa. Yaani kwanza atastuka, hizi hela zote umezitoa wapi? Kumbe wewe hadi umebaki na wewe milioni 5 ama milioni 10, yaani umetoka hata kwenye milioni 300 ama 400. Kwa hiyo ni lazima atashangaa, tunaona ni hela nyingi sana ambazo unazozimiliki wewe. Ila kwa wewe pale ndio unaona hata aibu ya kuambia watu kwamba mimi namiliki milioni 10. Unajua kuna watu wengine ambao walioshika pesa, yaani wanaona hata aibu kumwambia mtu bana mimi namiliki milioni 10, anaona aibu, yaani anajificha. Na mtu ambaye hajamiliki pesa, swala la kumfuata mtu kwamba kumwambia bana mimi ndani nina hela nyingi sana, ni kama milioni 5 hivi ama na milioni 4 ipo ndani, hiyo imekaa tu haina kazi, yaani anajisifu. Yaani unajua bado hajawahi kushika hela. Ila kwa mtu ambaye hajawahi kushika hela, kumiliki pesa, hawezi akabaki na, yaani kama alikuwa na milioni 300 ama milioni 200 ama milioni 100, anabaki na milioni 10 afu aende mbele za watu bana mimi namiliki hela, nina milioni 10 ipo ndani. Kwanza anaona aibu. Wakati hivyo ni vitu vya kawaida, ukimwambia mtu ni lazima astuke, ila kwa yeye anaona kwamba azi yake aliyokuwa nayo sio kumiliki hela kama hiyo. Yule jamaa mimi nilikuwa nashinda ni kumwambia ukweli, kwa sababu nikimwambia ukweli anaweza akajua ukweli, akaniuliza maswali akawa mengi tena, ndio ikawa ni ukweli zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwepo tu nafanya namwacha kama alivyo. Sababu ya siku baada ya kufanya mambo yetu, nilivyoamka asubuhi ile pale nikamaliza zangu kuoga, mimi nikaa nimemcheki yule mama ambaye ni wa kambini ambaye anakaa zone ya 14. Nikaa nimemcheki kuhusu yale mafuta, yani yale mafuta ya maiti.
Ambayo ndio uliochukuaga ikawa imeharibika, nikaa nimemcheki kwenye simu. Katika kucheki kwenye simu pale nikaa nimeongea naye, akawa ameniambia hamna, bado sijafanyaje, sijapata, kwa sababu kule waganga uwaga wana vikao vyao, wanakaa waganga kama waganga, na waganga wenyewe wanajuana, na waganga pia wanajua kabisa huyu ananizidi uwezo, huyu anamzidi uwezo fulani, huyu anamzidi fulani uwezo. Na katika wale wale waganga wanajua kabisa bana, sisi wote hapa labda tuko waganga labda 20 ama 40, yaani mganga ambaye ni mkubwa zaidi yetu ni fulani, yaani huyo pale ndio mkubwa, yaani sio mkubwa kiumri, yaani mkubwa ni kiuganga, yaani wakajuana. Hata kama ukifika kijiji ambako ukikuta kuna waganga watatu, wanne, watano, yaani wale wote wanajuana, wanajua bana fulani ana uwezo zaidi yangu mimi. Kwa hiyo waganga wote wanakuwa wanajuana. Sasa baada ya kumpigia yule mwanamama akawa ameniambia bado. Kwa hiyo ile pale hata kama ikisema kwamba itoke, kuna wakuu wetu ambao unaweza kukuta yeye akachukua labda ikiwa nyingi sana, kwa sisi wadogo ndio tunafanyaje, tunapewa ile nafasi bana, chukua hela bado, kwa sababu hivyo sio vitu vya kusema tu kwamba mtu unaweza ukatoka hapo labda yani mafuta maiti, kwa sababu ile mafuta maiti hadi waipate sio njia hivi kwamba rahisi tu kwamba maiti, kwa sababu maji ya maiti kila mtu anaweza kaipata. Wewe ukaenda kuosha maiti, maji ya maiti utaipata. Na maji ya maiti ukienda kwa waganga ni sio kivile cha kusema tu kwamba inahitajika, hamna. Kwa sababu ndo maana narudi kwanza hapa nyuma kidogo, ila nitaanzia hapo naendelea. Na ndio maana kwamba kuna dawa fulani ambazo waga zinatumikaga, yani ni dawa ambazo tunasemaga ni za kibatari, ya kibatari hichi cha kawaida tu, tuache zichemle hivi vibatari vya kawaida. Kuna dawa fulani pale waga inatumikaga, yani ni dawa ambayo uwaga tuseme ni dawa ambayo ni ya mapenzi, ambayo ni ya kumvutia, yani haimaanishi kwamba yani hiyo dawa ni ya mapenzi ama sio mapenzi, ama ni ya kumvutia ni mtu yoyote yule, yani mtu yoyote yule ambaye utakayejisikia wewe. Labda kwa mfano naweza nikatoa mfano, labda ni mtu kaniibia, bana, nipo anataka mtu ambaye alioniibia, yani aje na vile vitu ama aje mbele yangu mimi mwenyewe aongee, bana, labda mimi namtaka labda mfano Debora, namtaka Aisha, nampenda, sijui labda kumtamkia kwamba mimi nampenda na yeye ajui kwamba mimi nampenda, ila ndio ile tu kimoyomoyo, moyo wangu umeshampenda, ile aibu ya kumwambia Debora ama nani na nani. Kuna ile dawa ambayo ni ya kibatari. Sasa hiyo dawa ya kibatari unaweza ukaitumia kwa manuizi, bana, mimi namtaka fulani aje, na fulani dakika 2 anakuja. Eba, mimi namtaka mtu fulani aje, fulani bana, labda ni mtu anamtaka Joni, kama ni kwa mwanamke namtaka Joni, ama namtaka labda Shabani, namtaka labda Abdala Dula. Yani unapokuwa unanuia, yani ni lazima huyo mtu aje, yani ni kile kibatari. Ukishachukua kile kibatari kile unaenda kununua dukani kipya kibatari kama kibatari, yani kwamba ule utambi wake inabidi utumie sanda ya mtu ambaye aliyozikwa, ile sanda yake ndio unaweka, ndio kama utambi, na mle ndani inatakiwa utumie mafuta ambayo ni ya maiti, ndio kama mafuta yale yanakuwa mafuta ya taa, ni mafuta ambayo ni ya maiti. Ukishaweka mle ndani, ukishachoma kiberiti, yani ni lazima iwake, na ikishawaka ukiwepo ndani, yani sharti la kwanza unapokuwa unamiliki vitu kama vile sasa, ili sasa kuvipata sio kwamba kila mganga anaweza, kuna sehemu maalum ya kwenda kupata, yani ya kwenda kuvipata vile vitu, na anatakiwa mtu ujue kabisa jina lake kamili, kwa sababu kuna watu wengine anaweza kadicha jina hili kumbe jina lake ni hili. Ila sasa kwa uzuri ya ile pale dawa yani ilivyo, yule mtu ambaye unayemkusudia wewe, kwa sababu ukisema kwamba ni wakina Debora, wakina Debora ni wengi Na ila ule Debora ambaye unayemkusudia wewe katika moyo wako, yani ile taa pale imeshajua kwamba unamkusudia Debora yupi.
Kweli.
Kwa hiyo unapokuwa unaweka ile tambi, yani utambi wake ni ile sanda ambayo iliyozikiwa na mtu inaenda kukatwa. Kuna sehemu ambako zipo na zinauzwa, ila sio unaenda hivi kichwa kichwa, hamna. Na wewe unatakiwa uwe mwanamemba, yani uwe mtu wa siri wa ndani ndio unauziwa mafuta ya maiti yapo, iwe mwanamemba, yani uwe mtu wa siri. Yani ukishapata hivyo vitu viwili, unaenda unatengenezea dawa ile mafuta ya maiti unaweka kwenye kibatari, ile sanda ya mtu ambaye aliozikiwa ndo kama utambi wake unawekwa pale, alafu unachukua kibiriti unachoma. Yaani ukishachoma, yani unakuwepo ndani na uhakikishe kabisa kama madirisha umefunga, mlango umefunga. Kwa hiyo utakuwepo mle ndani, ukishawasha kama vile chochote ambacho utakachonuia wewe. Kama wewe ni wa kike bana, mimi nipo nataka John, mimi nampenda sana, nipo nataka muda huu aje hapa. Yaani huyo John, yani dakika, yani ukishamaliza kunuia inabidi uzime, ndo sharti. Yaani ukishazima kile kibatari inatakiwa ukiweke uvunguni kwa kitanda, na ukiweka uvunguni kwa kitanda hakikisha mle ndani ule moshi ule, yani inatakiwa ule moshi usiwepo. Yaani weka hakikisha kabisa ule moshi usiwepo mle ndani, kunguta moshi. Yaani ni ndani ya dakika 5 Yani ni lazima utasikia ule mtu uliomnuia anagonga mlango hata kama akiwepo wapi. Sasa wewe jiulize kwamba yani tuseme naweza nikatoa mfano labda kwa watu ambao yani tuseme kwamba kwa watu ambao wapo Tabora, natoa mfano upo Tabora, labda upo Tabora mjini, mtu ambaye yupo Urambo, Igunga, Usinge ama Kaliua na upo Kigoma mjini, unaweza ukamnuia, na labda upo Tabora mjini, yani unaweza ukamnuia na ule mtu anatoka ni Usinge ama Kaliua ama Urambo ama Igunga, ndani ya dakika 5 anafika pale na anakugongea hodi. Na wewe unabaki unajiuliza kwamba mtu ametokaje? Yani ukiwa mkoa kwa mkoa, hivyo ni vitu vya kawaida. Hata kama mtu akiwa nje ya mkoa, yani hivyo ni vitu vya kawaida. Yani sehemu ambako alipo, yani anakuwa yani kama anawashwa muda wote, bado mimi niende sehemu fulani, anapanga safari ambao yeye mwenyewe haijui, na ndani ya dakika kadhaa unamuona yupo pale. Yaani hapo kwa mtu ambaye upo Kigoma, labda upo Kigoma mjini, tuchukue Kambini, Makere, wapi, afu hiyo dawa kama umechomea Kigoma mjini, hata kama akiwepo Kasulu, yani anavyopanda gari anakufuata hadi Kigoma mjini, hadi mwenyewe unabaki unashangaa. Yaani unamaliza tu kumnuia beni fulani ukizima, hakikisha moshi, kwa sababu ule moshi ambapo mle ndani ndo balaa. Ni ndani ya dakika 5 unasikia mtu anagonga. Yaani akigonga mlango ukimfungulia moshi, akiukuta ule moshi upo mle ndani, huyo mtu ni lazima awe mweu. Yaani anachizika kabisa, anakuwa mweu na anavua nguo, ila shati lake ni moja. Kabla hujamfungulia mlango inabidi hakikisha moshi. Na huo mlango anavyogonga sio kwamba kugonga ni bora, hata polisi wakija wanaweza kukugongea, ni mhalifu kawaida bwana, fungua, ni mimi mtu fulani, yeye aongei. Yaani anavyogonga yani kama anabomoa mlango.
Okay.
Kwa hiyo ukisema kwamba huu mlango utabomoka, unakuwepo na ile haraka, ukimfungulia tu akikumbana na ule moshi ambao upo ndani, yani ni lazima awe chizi au kwa hiyo hakikisha moshi wote umeisha, na kile kibatari asikioni, kifiche uvunguni ama kifiche sehemu ambako aweza akakiona. Kwa hiyo akiingia ndani, yani hapo ndio imetoka. Kwa hiyo kila kitu chochote ambacho unachokihitaji wewe utafanya naye, yani kila kitu utafanya naye, utamaliza kila kitu. Na hata kama ile ukimaliza kila kitu, kufanya naye kila kitu, hata kama ile hali ya kawaida ikimrudia sasa yeye, ile hali yake ya kawaida ikimrudia, kwa yeye anajua tu kabisa kwamba anakuwa na ile mwendelezo kwamba mimi na wewe labda tulikuwaga ni wapenzi.
Yani atakuja kwako hata kama hapa juu hajawahi kupajua labda
Yani ya yule pale anakuja kwa sababu pale hicho kibatari kwanza, kitu ambacho unachokitumia labda siri ya hicho kibatari cha kumvuta wanawake, sio kwamba kila mganga anakiweza, wapo waganga baadhi. Na hiyo dawa inatakiwa kwamba ulinde masharti, sio kwamba ukikosea ukimfungulia mwanamke ama ukimfungulia mwanaume wako, yaani hata kama alipotea miaka kibao, yani ametekwa, yupo mkoa mwingine na upo mkoa mwingine, mpenzi wako labda mwanamke wako ama mwanaume wako, yani ile dawa ya kibatari yani ni dawa ambayo yani mtu yoyote yule ambaye unayemkusudia wewe, hata kama hujawahi kumtongoza na wewe humjui na yeye hakujui, ila ukishajua tu majina yake tu bana ni fulani, anatumia jina ambao ni ya brand ambao ni ya kujipanga mwenyewe, ama anatumia jina ambao aliopewa na wazazi, yani ni mradi tu mnuie bana ni fulani, yani ni lazima aje. Na pale kitu ambacho kinachofanyika pale hadi yule mtu anakuja, labda wewe upo Mbagala, yeye yupo Kinondoni, labda mshage kukumbana sehemu katika kuulizia anaitwa nani, anaitwa fulani, anaitwa binti fulani fulani, kweli safi. Na wewe ukaondoka na ile jina likakaa kichwani, ukafika labda upo Mbagala, ukachoma pale, anatoka Kinondoni anakuja hadi Mbagala, yani ndani ya dakika 5, alafu anakugongea mlango na unaona baki, yani ule unamaliza tu kunuia ukizima tu, yani kosa kuzima, yani ndani ya dakika 5 mtu anakugongea mlango. Sasa unabaki unajiuliza kwamba huyu mtu amekujaje pale, kitu ambacho kinachotumika amepajuaje nyumbani?
Au amepajuaje nyumba?
Sasa pale kitu kinachotumika, yani siri ya hicho kitu kinachotumika kwamba ni mtu ambaye aliyokufa, yani mtu ambaye aliyokufa ambao mwenye ile sanda, kwa sababu ule mwenye ile sanda ndio kila kitu. Yani pale unapokuwa na kati ya ile sanda, yani ni kama wewe umeondoka na mwenye ile sanda. Na unapokuwa unatumika pale, unapokuwa unafanya hiyo kazi, yani ule mtu ambaye aliokufa aliovusha ile sanda, ile, yani pale unapokuwa nafanya hicho kitu, yani yeye yupo pale, yani ni kama unatumika ni na pepo. Yani pale unapokuwa unatumika na pepo. Kwa hiyo yule pepo pale, kitu ambacho unachokinuia wewe, kwa sababu pale mganga anapokuwa anatengeneza pale, anakuwa tayari amesha kuconnect wewe. Yani ukihitaji matumizi ambayo yanahusiana na kile kitu ambacho alichokuconnect yeye, tayari yule pepo, yani yule pale, yani tuseme kwamba mufu aliyoko hai anakuwa ameshajua kila kitu, ila wewe utamuona, yani unatumika na ule mtu. Kwa hiyo pale unapokuwa unazima pale bana, mimi namhitaji mtu fulani, yani ndani ya dakika 5 ama ndani ya dakika 10 au ameshafika. Ile unapokuwa unazima yule pale, Ndo anaenda yani ule pale, yani unatembea na mtu ambaye aliyokufa ndio unayefanya naye kazi. Yani akitoka hapo anaenda moja kwa moja, anaenda kumvaa yule ambao uliokuwa unamnuia wewe. Akishamvaa kwa yule pale, inakuwa tena sio akili yake, inakuwa akili ya yule mtu ambaye aliyokufa. Kwa hiyo anapokuwa anatoka kule, hata kama anapanda gari ama anakuja kwa mguu, anapokuwa anakuja, yani anakuja yani kwa maelekezo ya yule mtu ambaye aliyokufa, inakuwa sio akili yake yeye. Hadi pale, na akifika pale mlangoni hawezi akaingia ndani, ni lazima agonge. Kwa hiyo utakapomfungulia ule mlango, akiingia ndani, bado anaingia ndani, ule mtu bado yupo naye hadi wewe utakapomaliza haja zako wewe, shida yako wewe ambayo iliyosababisha kwamba yeye atoke kule aje hapo. Utakapomaliza ile shida yako wewe, ule mtu ndo anamtoka kichwani. Ikimtoka kichwani, ndio kumbukumbu sasa ya utu uzima ya kwake au binadamu wa kawaida ndio inarejea sasa, ndio anajikuta "Ah, mbona nipo kwa fulani." Kwa hiyo akili ambayo atakayemjaa, yani atajua kwamba huyu ni mtu wangu wa siku zote, leo tu mimi nimekuja kumtembelea, ila hajui kwamba alitokaje kule hadi akaja hapa na kilichomleta hapa hajui kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo ndio uchawi hivyo wa kibatari waga unatumika vitu kama vile, hata kama akiwa sehemu gani, yani ukishajua tu jina, biashara imeisha. Sasa kumpata mtu ambaye anayetengeneza kama hiyo ndio inakuwa ni vigumu, maana process zake ni nyingi. Kwa hiyo hapo hadi upate hiyo hapo dawa inatakiwa kwanza connection zile za wachawi, kwa sababu wachawi, mganga hawezi akaenda kuchukua sanda, mafuta, hivyo vitu ni kazi ya wachawi. Unapokuwa unamfuata mganga anahitaji kitu fulani, anakwambia hapo anaweza mtu fulani, anaweza akakwambia nani, ila ni mchawi. Anapokuwa anaenda kumfuata yule pale mchawi, anamwambia bwana, mimi nahitaji sanda mtu ambaye aliokufa na mafuta ya maiti ya mtu ambaye aliokufa akazikwa yale mafuta yake. Kwa hiyo yeye anaenda kuvini, yani anataka kukwambia wewe niachie hela, hivyo vitu nitavitafuta mimi sina. Kwa hiyo inabidi aende kwa mchawi ili akavichukua hivyo vitu, ndio anatengeneza sasa hiyo dawa, kwa sababu hiyo dawa, yani hiyo dawa sharti lake ni nzuri kwa mtu yote ambaye unayemnuia. Yani hata kwa siku kama una uwezo, yani hata kama ukitaka kutembea na wanaume 10 watu utatembea nao, 20 utatembea nao, wanawake hata 40 utatembea nao, ila sharti ni moja. Yani akiingia ndani akikuta moshi ni lazima awe mweu, na anavyogonga mlango sio kwamba ugongaji wa kawaida, yani anagonga yani kama anavunja hadi unasikia kabisa mlango unatingishika. Usipokuwa makini anaweza akavunja hata mlango akazama nao ndani. Hilo ndo sharti lake. Kwa hiyo pale inatakiwa ni utoe muda dakika 10 ama 15, wewe lazima unahakikisha moshi ndani hamna, alafu unatulia ndani ya dakika 5, anagonga kama hiyo 15 ya dakika 20 ulizozipanga wewe, ila asikute moshi. Akikuta tu moshi ndani, biashara hapo inakuwaje? Inakuwa imeisha. Kwa hiyo ndio dawa ambao watu wengi wanafanyaga eneo wanatumia, na hizo dawa ni dawa ambazo hazipatikani hadi umpate mtu ambaye yupo vizuri, na unaweza ukamfuata mganga akakunyima, anayo ila anakunyima, anajua kwamba wewe utakuja kumletea matatizo, kwa sababu mtoto wa watu atakapokuwa mweu, ukikamatwa wewe ni lazima utataja bana, mimi nilienda kwa mganga fulani ni hivi na hivi. Mwisho wa siku huyo mganga unamletea matatizo. Na hizo dawa zipo, ila sasa mganga anaweza kawa nao na asikupe, na waganga wachache ambao wana dawa kama hiyo.
Okay.
Sasa baada hapo, baada ya kumpigia ule mwanamama simu, akama niambia hiyo sina, labda kuna wakuu wetu, akama nipa maelekezo, afu akama niambia kwamba inabidi nikuelekeze kwa mkuu mwingine, nikupe ni connection, ama mimi nimpigie simu ama nikutumia namba zake za simu, wewe mwenyewe utajua utaongeaje. Mimi nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo kitu ambacho cha kufanya wewe unataka kutumia hata namba zake za simu ama ukampigia simu ukaongea naye, kama nisema cha uzuri, acha mimi nimpigie simu. Na kama nimpigia simu kama ongea naye anavyojua yeye, mwisho wa siku kama niambia bado mimi nimeshaongea naye na wewe jaribu kuongea naye. Kweli mimi nikawa nimeongea naye yule mzee, kwa sababu ni mzee ambaye anakaa kambini, anakaa zoni ya 7. Na huyo mzee ni mganga kwanza, yeye ni mganga ambaye hataki kujisifia, anaitwa Kitaoza.
Kitaoza.
Ya Kitaoza.
Katika kambi ya wakimbizi.
Nyarugusu hiyo. Yaani yeye ni mganga ambaye hataki yani kujisifia.
Wakimbizi wa Kikongo.
Nyarugusu, kwa sababu katika ule mkoa wa Kigoma kuna kambi mbili, kuna Mtabira. Hiyo Mtabira ni wakimbizi ambao ni wa Burundi. Hiyo Nyarugusu ni wakimbizi ambao ni wa Kongo.
Okay.
Kwa hiyo kule sasa Nyarugusu, achana na Mtabira, Nyarugusu ndio ambako kuna maajabu.
Okay.
Katika wewe maajabu sijui 12, sijui maajabu 22, sijui maajabu mangapi, yani kule kuna zaidi hata 200.
Kwa mzee.
Sasa Ya baada hapo, baada ya mimi kumpigia simu ule mzee, alivyonipa namba, mimi nikawa nimemwelekeza mzee, mimi nahitaji mafuta ya maiti. Nina shida nao. Kwanza kama niambiwa ni nani? Mimi nikawa nimwambia bwana, mimi ni King Badi. King Badi, King Badi wa wapi?
Nikamwambia mimi ni King Badi, mtoto tu hapa hapa tu mjini, nipo tu hapa mjini.
Yaani huo utambulisho wako wa kusema wewe ni King Badi ulikuwa unajitambulisha hivyo hadi kwa waganga?
Yaani mimi nilikuwa hapo najitambulisha hadi kwa waganga. Hata kwa waganga wengi mimi nilikuwa hapo najitambulisha King Badi kwa sababu kuna mganga mwingine ambao wewe unaweza ukamwendea, au sio, kama masuala ya pesa pesa, unahitaji mali kama hizo, ni lazima kwanza kuulize.